Manu,
Abe mama.
njoo hapa.
Sawa.
Njoo haraka. Wenzako wako wapi?
Pengine niwaangalie kwa nyumba.
Hebu angalie na mkuja hapa haraka, nataka kuongea na nyinyi. Waangalie.
Sana waangalie.
Sawa, harakisha. Na mnakuja bila vitu. Mrudi mchukue vitu, kwani mtaketi wapi? Mrudi mchukue vitu.
Hatukuwa tumejua kama mnatuambia tuje na vitu.
Aya, mrudi. Mnakaa slow sana. Nadhani nikiwaita mnachangamka. Mmefanya mzuri mmekuja. Mnaendeleaje lakini?
Tuko poa. Vile hali ile iko tu vile inatupeleka mbio. Sasa sijui ulikuwa umetuitia ndio tukaamua tukuje.
Mmefanya mzuri kuuliza. Ndio nimekuwa karibu wiki moja, nimekuwa na stress sana. Sioni kama maisha yenu inaenda vizuri. Ukiona upande ya Manu, naona yako sawa, at least alimaliza shule. Lakini sasa nyinyi wawili bado mko shuleni, lakini behaviors zenu hainifurahishi kabisa. Sijui shida ni nini? Badala mconcentrate na masomo, naona mko shughuli yenu tu. Mara sijui mko disco matanga, mara sijui mko wapi. Sijui shida ni nini? Unanisikiza kweli? Kwanza wewe, niko naongea huko dunia yako tu. Ni vitu gani umeweka kwa masikio? Hebu toa haraka. Nini mbaya na huyu? Hebu atoe haraka, sitaki mchezo. Unafaa kuniheshimu. Hata kama ndio mko na single mother, mimi ni mama mwenyewe lakini lazima mniheshimu. Unasikia? Sasa kama nyinyi mko nini campus, badala mpambane na maisha yenu, kesho mtakuwa na familia. Ni kwanza kusumbua na kuzunguka kwa heri. Mbona msikae kama Manuel? Naona Emmanuel amekuwa kijana mzuri sana, amekuwa mfano mzuri, amemaliza shule mzuri, behavior yake si mbaya kabisa. Mbona wewe usikae kama Emmanuel? Shida ni nini haswa? Na mnakaa pamoja. Emmanuel, huwa uongeleshi wenzako?
Nawaambianga lakini kazi yao tu ni kuniona sasa mimi nawadanganya.
Sasa kwa nini? Kwanza wewe ndio unakaa mjeuri sana. Wewe huoni Emmanuel vitu anawaambia mbona hamsikii? Na wewe? Kwanza huyu amekuwa kweli kwa hii mkutano ama ako shughuli yake tu? Nimesema nini? Nimekuwa nikiongea nini?
Madhesi unasema sijui shamba mapera shamba ni nini hiyo? Umesemaje shamba? Alafu
So umesema unanisikiza, sema je, nimesema haraka.
Ni mahindi shamba, shamba yetu shamba mahindi shamba.
Huyu anaongelea nini huyu? Zula. Ni shamba gani tunaongelea? Kuna shamba tumeongelea hapa kweli? Manuel, nimetaja kitu kama shamba?
Huyu ako dunia yake.
Saa ngapi?
Hii labda.
Huyu mtoto kweli, Mungu, nilikuwa watoto wa gani hao kweli? Nyinyi wawili nyinyi kweli ndio mtaniua. Kwanza wewe Nzula, ona venye nywele inakaa. Kwa hivyo campus wanawaruhusu mkana nywele kama hii.
Hii ni swag man. Yaani wewe unaishi Kenya gani?
Swag gani? Kama ndio majambazi huko Nairobi. Design gani? Nyinyi kama mnasumbua watu kwa Nairobi. Siko sure kama hata unasoma na ama na waste pesa yangu. Kusoma gani? Mbona hata uonyeshi kama mtu mwenye anasoma? Niko naongea huko unalala. Shida yako inakuanga gani Nzula? Kweli? Uko sure ulikuwa na nini uko kini kabisa?
Labda vile umesema mwisho sijasikia, labda nilikuwa na
Hakuna. Wewe sema, alikuwa anasikiza.
Sema
Hata madhe yenyewe mimi sijasikia hata kidogo unaweza.
Mungu, kweli niko na shida kweli. Kumbe nimekuwa najiongelesha hapa.
Madhe yenyewe ngoma ilikuwa imebamba.
Ngoma. Yaani mimi niko nakuongelesha wewe uko kwa ngoma. Hiyo ni madharau ama? Ah, hakuna cha hiyo. Hiyo ni tabia mbaya sana. Itabidi sasa niite hata wazee waingilie maneno. Yenye mmefikia
Madhe, hapana madhe, unaweza ukaanza kueleza.
sasa ona venye una nini kweli. Kwani unanichukua aje surely? Unaweza ongelesha mama yako hivyo? Niongee nifike mwisho alafu unaniambia nianze. Na nimewaita. Kwani kuwaita nilikuwa nawaita mfanye nini?
Siko ubaya madhe, ni venye ngoma ilikuwa imeshika.
Tabia ya ngoma hiyo. Oh, juu kesho mtakuwa na familia. Kesho mtakuwa na watoto mtaoa. Hivi ndio utakuwa na behave na familia yako.
Hapana madhe, yenyewe ngoma ilikuwa imebamba.
Nikasirisha sana na disappoint sana nyinyi watoto. Manuel, tutafanya nini nao wenzako?
Sijui mama, pengine wewe ndio ungetoa maamuzi kwa sababu wewe ndio mama yetu. Kwa sababu mimi nikisema wanaweza nichukulia vibaya hata wanipate huko nje tukorofishane kama ndugu na undugu iishie hapo.
Na kwanza huwa mnakaa vizuri kweli? Unaona kila mtu anda njia yake.
Hatukaingi pamoja.
Sasa mbona hamuelewani? Na nyinyi watoto wa boma moja, mimi ni mama wenu. Hata kama baba wenu hayuko, but mimi si nimewalea vizuri.
Sasa tatizo ni yao. Mimi yenyewe nikisema nikae karibu nao, wanitaki.
Ona huyu, ona huyu, ona huyu. Huyu ni bangi amevuta ama ni nini huyu? Mungu nisaidie kweli. Mimi sioni hata kitu yenye tunaongea na nyinyi. Hebu muamke mnitoke. Sitaki hata kuwaona. Mtoke. Mtoke tu, amkeni muende. Na waste time yangu na nyinyi kabisa. Muamke, muamke. Ona venye wanatembea. Mwarakisha mtoke, hebu mnipotelee nyinyi. Muamke, kama hamsikii, mtoka. Nafanya nini kweli? Aki nimechoka na hawa watoto. Mungu, kweli unisaidie. Kwa kuwa mama peke yako unateseka hivyo. Watoto wanisikii.